Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, amma ba'd. Na ndugu zangu, leo tuangazie katika historia ya Mtume mlango wa 46 unaozungumzia alwusulu ila Madina, kufika Madina, awwal jumuati fil Islam, na Ijumaa ya kwanza katika Uislamu, awwal khutubati fi Islam, na hutuba ya kwanza katika Uislamu. Lamma kharaja ar-rasulu sallallahu alaihi wasallam min Qubai qasida al-Madina, zama alipotoka Mtume sallallahu alaihi wasallam pale Quba akikusudia Madina, ahatat bihi al-ansaru, basi maansari walimzunguka, wa hum mutaqalliduna suyufahum, wakiwa wamevalia panga zao, farihina, wakiwa na furaha, mustabshirin, na wenye kubashiri kheri. Wakad adrakathu aljumuatu fi tariqi, na hakika Mtume ilimkuta Ijumaa njiani, fasallaha biman ma'ahu min muslimin, akaiswali Ijumaa hiyo na wale waliokuwa nao miongoni mwa Waislamu. Wa hadhi awwal jumuati, na hii ndio Ijumaa ya kwanza katika historia ya Uislamu. Wa khutubatuha awwal khutubatin fil Islam, na hutuba yake ndio hutuba ya kwanza katika historia ya Uislamu. Wakad kharaja limulaqatihi ahlul Madina, na watu wa Madina walitoka kwa ajili ya kumpokea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa ma'ahum nisau, wakiwa pamoja na wanawake, wasibuyan, na watoto, walwalaidu, na watumwa. Yakulna, wakiwa wanaimba, twala albadru alaina min thaniyati alwadai, umechomoza mwezi kwetu kutoka thaniyatul wadaa. Wajaba shukuru alaina, ni wajibu kushukuru, ni wajibu wetu kushukuru. Madaa lillahi dai, kwa yale mlinganiaji aliyolingania kwa Allah. Ayuha almab'uthu fina, ewe mwenye kutumwa kwetu. Jita bil amri almutai, umekuja kwa jambo lenye kutiiwa. Hii ndiyo kasida walikuwa wakiimba wale ambao walikuja kumpokea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.